Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billah min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kulli. Amma ba'd, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo hii tunazungumzia hadithi nyingine ambayo inahusia mambo matatu, na hadithi yenyewe imepokelewa na Abi Huraira radhiyallahu anhu. Anasema, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, awsani khalili sallallahu alayhi wasallam, amenihusia rafiki wangu wa dhati Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Abi Huraira mwenyewe na anahadithia, amenihusia bithalathin, kwa mambo matatu. La adaahunna lishay'in, nisiache kabisa kwa sababu ya jambo lolote au kwa sababu ya kitu yoyote. Hayo mambo matatu nisiyaache. Amenipatia usia. Jambo la kwanza, siyamu thalathati ayamin min kulli shahr, kufunga siku tatu katika kila mwezi. Mtume amenihusia nisiache kufunga siku tatu katika kila mwezi. Ya pili katika usia ambayo Mtume amenihusia, kama anavyosimulia Abi Huraira, anasema warakaatai duha, na nisiache kabisa kuswali rakaa mbili ya duha. Jambo la tatu, wa an utira qabla an anama, na mimi ni swali swala ya witri kabla kulala, au kabla sijalala ni swali swala ya witri. Hii ni wasia tatu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuhusia Abi Huraira. Maana yake si Abi Huraira peke yake anatakikana kuyafanya hayo, bali ni sote. Lakini maneno alimwelekezea Abi Huraira radhiallahu anhu, na Abi Huraira anatusimulia, anasema vipi uso wa Abi Huraira ilikuwa, kaifa kana wadhaan muniran fakhuran, uso wa Abu Huraira ilikuwa yenye kung'aa na alikuwa na fahari kubwa. Wa huwa yuhadithu bihadha alhadithi, na yeye alikuwa anasimulia hii hadithi litabiina, kwa tabi'in. Faqad badaa alhaditha biqawlihi awsani, alianza hadithi kwa kusema amenusia. Wakaannahu radhiyallahu anhu yatabaha, anajifakhiri anna khassahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bihadhihi alwasiya, Mtume sallallahu alayhi wasallam amemuhusisha na hii wasia. Thumma lam yaqul awsani rasulullah, hajasema amenihusia Mtume wa Mwenyezi Mungu, bali anasema awsani khalili, amenipatia usia rafiki wangu wa dhati. Ay min shiddati almahabba, kwa sababu ya mapenzi ya juu, walmusahaba, na usuhuba wake na Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliltisaq, na mafungamano na mashikamano yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatumia neno awsani khalili. Thumma atba'a dhalika biqawlihi la ad'ahunna lishay, mimi nisiache kwa sababu ya jambo lolote. Hirsan minhu ala wasiyati khalili, alishikana, alikuwa na pupa na tamaa ya kushikana na wasia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa maa anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, na pamoja Mtume sallallahu alayhi wasallam qad ittakhadha rabbahu khalilan, alimfanya Mola wake awe ni rafiki wake ya dhati. Waqala law kuntu muttakhidhan khalilan latakhadhtu Aba Bakrin khalilan, lau ningelifanya mtu awe rafiki wa dhati ningemfanya Abi Bakrin ndio awe rafiki wangu wa dhati, yani khalil. Falaisa hadha binafin liqauli Abi Huraira, hii haimaanishi nakanusha kauli Abi Huraira alipotumia khalili, lianna almumtani an yattakhidha huwa sallallahu alaihi wasallam ghaira Allahi khalilan, ni jambo ambalo kwamba ni ambayo inakatazwa ni ile Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya asiyekuwa Mwenyezi Mungu awe khalili, yani rafiki wa ndani. La ayutakhadha huwa khalilan, si yeye kufanywa khalil. Ndio Abu Huraira akatumia neno khalilan. Wala yuqalu inna almukhalalata la tatimu illa an takuna min aljanibain, na wala haisemwi kuwa urafiki wa dhati haitimii ila ikiwa kwa pande mbili. Fa innaha qad tahduthu, lakini inawezekana kupatikana kwa upande mmoja. La shakka anna kauna hadhihi alwasiya li Abi Huraira, hapana shaka hii wasia ilikuwa ni ya Abi Huraira. Fahiya kadhalika ammatun li ummatihi, lakini ni inakusanya umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haimaanishi Abi Huraira peke yake ndo anahusika na hii wasia tatu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hii hadithi. Sasa tunazungumzia nguzo tatu za hizi hadithi. Nguzo ya kwanza, siyamu thalathati ayamin min kulli shahr, kufunga siku tatu katika kila mwezi. Wa hiya imma, na inawezekana kuwa al-ayyamul bidh, zile siku tatu nyeupe, tarehe 13, 14 na 15 katika kila mwezi wa Hijri, au 13 wa 14 wa 15, ni tarehe 13, siku ya 13 au siku ya 14, tarehe 14 na tarehe 15 katika kila mwezi, au ayati thalathati ayamin umuman, au siku nyingine tatu katika kila mwezi. Bora kufunga katika kila mwezi siku tatu. Wa thalathatu ayamin min kulli shahr min siyami nafila, na mtu kufunga siku tatu katika kufunga za sunna, allati yubqi almar'a ala silatin bisiyam, ambayo inambakisha mtu na mafungamano na kufunga mpaka Ramadhani kufika. Yani Ramadhani kukwisha haimaanishi mtu asifunge sunna zingine, yani inakuwa ni mafungamano ya mja na ibada ya siyam. Wa illa faqad kana min hadi nabii sallallahu alayhi wasallam, na ilikuwa katika uongofu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kufunga siku ya Jumatatu na Alhamisi. Wa akhbara min afdali sawm saumu Daud, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika siyam, kufunga bora ni ile kufunga ya Nabii Daud. Alikuwa anafunga siku moja na anafuturu siku nyingine. Yani maana yake mafungamano yako na kufunga isimalizike tu Ramadhani kukwisha, basi ibada ya kufunga isiwe tena. Kuna kufunga Jumatatu, kuna kufunga siku tatu katika kila mwezi, kuna kufunga kama unaweza pia ya siyamu Daud pia sio mbaya, kwa sababu ibada ya kufunga pia ina thawabu nyingi zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mojawapo ya hadithi nyingine anasema yule ambaye anafunga, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humuondosha mbali na moto miaka 70. Yani unakuwa mbali na moto. Sasa hii ni wasia ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpatia Abi Huraira na pia umma wake. Sasa hii ni muhimu katika mujtama au katika maisha ya Muislamu awe anajipamba na wasia kama hii, awe anashikamana na wasia kama hii, kufunga siku tatu katika kila mwezi. Nguzo ya pili ambayo ya hadithi ilizungumzia na katika wasia ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Abi Huraira ni kufunga kuswali rakaa mbili za duha, kuswali rakaa mbili za duha. Wayabda waqtu adaiha, na wakati wa kutekeleza sunna ya duha inaanza lini? Ni sunna gani? Ni sunna ambayo kwamba inasaliwa baada salati alfajri kwa min irtifai shamsi qaida rumhin, na mtu kuswali hiyo sunna baada ya jua kuchomoza kwa kiwango ya mkuki au kwa madakika, unaweza kusema baada ya dakika 15 baada ya kuswaliwa swala ya alfajiri, takriban min shuruqi shamsi, jua pindi jua ishachomoza kwa dakika 15, ila ayaquma qaima dhahira, na huo wakati inaendelea mpaka wakati wa dhuhuri ikifika, unaweza kuswali hiyo sunna ya dhuha wakati zawal, ay qabla adhani dhuhri bi ashri daqaiq, kabla ya adhana dhuhuri kwa dakika 10, au pindi jua inapokuwa katikati ya mbingu, basi ndo wakati wa sunnatu duha inakwisha. Wa aqalluha rak'atani, na uchache wa sunna ya dhuha ni mtu kuswali rakaa mbili, kama alivyosema Abu Huraira katika hadithi, wa rak'atai adh-dhuha, na rakaa mbili za dhuha. Wa aktharuha thamani rak'atin, na zaidi kiwango ya juu zaidi ni rakaa 8. Wa fi fadliha ahadithu kathira, na katika fadla ya kuswali sunnatu duha kuna hadithi nyingi. Minha qawluhu sallallahu alayhi wasallam, miongoni mwao kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema asubuhi ikipambauka, kiungo ya kila mwanadamu inakuwa inatoa sadaka. Fakullu tasbihatin sadaqa, wewe kutoa kusema subhanallah ni sadaka. Wa kullu tahmidatin sadaqa, na kila kusema alhamdulillahi ni sadaqa. Wa kullu tahlilatin sadaqa, na kila kusema la ilaha illa Allah ni sadaqa. Wa kullu takbiratin sadaqa, na kusema Allahu akbar ni umetoa sadaka. Wa amrun bil ma'rufi sadaqa, na kuamrisha mema ni sadaqa. Wa nahyun anil munkar sadaqa, na kukataza maovu ni sadaqa. Wa yujzi'u min dhalika, na inatosha kufanya hayo yote rakaatani yarkaahuma fi min adh-dhuha, ni mtu kuswali rakaa mbili katika dhuha. Kama hujasema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar, ukaamrisha mema ukakataza maovu, basi ni sala ya dhuha inatosha. Maana yake unatoa sadaka ya viungo vyote ukiswali rakaa mbili ya dhuha. Na sunnatu dhuha inaitwa salatul awabin, swala ya wenye kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ni sababu miongoni mwa sababu ya kukunjuliwa riziki. Mtu kujizoesha kuswali salatu dhuha, Mwenyezi Mungu humkujulia riziki. Ile asubuhi kuswali salatu dhuha, niza tosheka na kuswali rakaa mbili au nne au sita au nane, haichukui dakika nyingi. Sasa hii ni wasia ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo matatu ambayo alimwambia Abi Huraira ni hiyo. Na nguzo ya tatu ya hadithi anasema Abi Huraira, wa an utira qabla an anama, Mtume amenipatia wasia ni swali swala ya witri kabla nilale. Wa salatul witri Na swala ya witri hiya akhiru salati min al-layl, ni swala ya mwisho katika usiku. Tutaendelea kwenye kipindi kijacho kuzungumzia faida ya salatul witri. Wallahu a'lam.